Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu ya leo, siku ya Ijumaa, wiki ya tano ya Kwaresma. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Yeremia sura ile 20 mstari ule wa 10 hadi wa 13. Na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ile ya 10 mstari wa 31 hadi ule wa 42. Wapendwa wana wa Mungu, kadri tunavyozidi kujongea mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, ndivyo tunavyozidi kuona ni kwa namna gani mtu mwenye haki anapopokwa haki yake na wakati mwingine kukandamizwa kabisa. Na hii tunaliona katika masomo yetu yote mawili ya leo kwamba uovu wa mtu ambao umejaa kutokuona chochote kizuri kutoka kwa mtu mwenye haki hufunika mema yote ya mtu mwenye haki. Na katika hali hii, tegemezi kubwa la mtu mwenye haki ni Mungu. Ni pale alipoweka nguvu zake zote. Tunaamini Mungu hawezi kutuacha tunaposimama katika kweli na haki. Tunaona ni kwa namna gani Yeremia anawapa ukweli neno la Mungu, lakini badala ya kusikiliza anayoambia, licha kwamba yanawaumiza, yanawachoma mioyo, lakini wao waangalie ujumbe, wanamwangalia mleta ujumbe. Lakini hata pamoja katika mazingira haya, Yeremia haachi kuambia ukweli. Simama katika kweli na iliyo kweli, hata kama utabaki mwenyewe, na ikiwezekana kufa kwa ajili ya kweli, kwa sababu hapa duniani sisi sote tunapita tu. Hata kama unamchukia mtu kiasi gani, usimtendee maovu. Sikiliza anachokuambia, kwa sababu ndani mwake kuna uzima. Hata kama anayekuambia anauma na anakutoa katika furaha yako ambayo ni ya muda mfupi tu. Na hili ndilo linalotokea kwa Yesu katika somo letu la Injili ya leo. Yesu anawaambia, ni yapi kati ya yote niliyofanya mema mnayotaka kunipiga mawe? Wakamwambia, sisi hatukupigi mawe kwa sababu ya mema uliyotenda, ila kwa sababu umekufuru. Wewe tunakufahamu ni binadamu, unawezaje kujiita wewe ni mwana wa Mungu? Lakini hiyo ndio sababu kubwa. Ukweli ni kwamba Kristo Yesu yote aliyokuwa anafundisha yaliwagusa watu, tena watu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo alianza kuwa na wafuasi wengi, alianza kuwa maarufu. Hili machoni mwa Mafarisayo, makuhani, ilianza kuwatia hofu kwa sababu mkate wao ulianza kutoweka. Kwa hiyo akaona huyu Yesu akiendelea hivi hawataaminika kwa lolote tena na hawatakuwa chochote tena. Kwa hiyo kilichobaki ni kufunga macho na masikio anayosema Yesu na kumwangamiza. Kwa hiyo yote Yesu anajaribu kuambia yeye ni nani, hawasikii, walishafunga mioyo yao, walishafunga masikio yao na macho yao, hawakuweza kuona chochote, na kilichobaki ni Yesu kama adui, ni kumtoa. Wapendwa, wako watu wengi kama Yesu katika jamii yetu, wanaangamizwa si kwa sababu wanayosema ni mabaya, ni kwa sababu ya kile walichokisimamia. Na Yesu katika mazingira haya hakukimbia, aliwafuata, aliwaambia ukweli. Fuata, nakwambia ukweli. Mara nyingi wengi hatupendi ukweli, hasa unapogusa maslahi yetu, yawe maslahi ya kisiasa, ya kijamii, basi hatupendi kusikiliza. Na wakati mwingine tunachofanya ni kukimbilia kumwangamiza huyo mhusika. Lakini elewa, hata kama humpendi mtu, basi penda zile kazi anazozifanya, kwa sababu kwa kufanya hivyo Unafunua uwepo wa Mungu kwa mtu yule, unafunua uzuri wa Mungu, utukufu wa Mungu, furaha ya Mungu na upendo wa Mungu kwa yale mtu yule anayafanya ambayo wewe haumpendi kwa sababu ya ujumbe anaoweka, ujumbe anaotoa. Na wako wengi wamepoteza hata uhai wao au kufanyiwa mambo ya uovu kwa sababu walisimama katika kweli. Wapo wengi wamefanyiwa uhuni wa kila aina kwa sababu tu ya kile anachokisimamia ni cha kweli, ambacho kina maslahi ya wachache ambao wanafurahia hali na mateso ya wengi. Ndugu zangu, yapo mambo mengi ya kujifunza kwa Kristo, lakini anachotufundisha ni kwamba tusimame katika lililo kweli hata pale itakapotubidi kutoa uhai wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Bwana Mungu, usituache katika hali na mazingira hayo ambayo kwa kusimamia ukweli na kusema ukweli tunajikuta tuko wenyewe, lakini tuna imani katika hali na mazingira hayo hauwezi ukatuacha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nikutakia siku njema, lakini usiache kusubscribe. Kwa kufanya hivyo, utakuwa mtu wa kwanza kupata habari hizi. Tutakie siku njema na uendelee kujaliwa baraka za Mwenyezi Mungu, hasa katika kipindi hiki kitakatifu. Asante kwa kunisikiliza.